Mathayo 5:9. Soma Mathayo 5 mstari wa 9. Heri wapatanishi, maana hao wataitwa wana wa Mungu. Basi ndio neno letu. Alafu tuongeze na Wakorintho wa pili 5:18 hadi 19. Wakorintho wa pili sura ya 5.
Wakorintho wa pili
5 mstari wa 18 hadi 19.
Lakini vyote pia vyatokana na Mungu aliyetupatanisha sisi na nafsi yake kwa Kristo, naye alitupa huduma ya upatanisho. Yaani Mungu alikuwa ndani ya Kristo akiupatanisha ulimwengu na nafsi yake, asiwahesabie makosa yao, naye ametia ndani yetu neno la upatanisho.
Amen. Bwana asifiwe sana. Heri wapatanishi. Ni baraka sana kuwa mpatanishi. Migogoro inapotokea, hao wataitwa wana wa Mungu. Aliyeokoka anaitwa mwana wa Mungu. Lakini Mungu ana mpango mwingine, kwamba wale watakaofanya kazi ya kupatanisha wataitwa wana wa Mungu. Ni kweli unapookoka unakuwa mwana wa Mungu. Ukiendelea na hali ile ya mwana wa Mungu na ukaendelea kwenye huduma iliyowekwa ndani yetu, huduma ya upatanisho, huduma ya kupatanisha kama Yesu alivyompatanisha. Nataka uelewe sana kitu kikubwa cha kuja kuitwa mwana wa Mungu baada ya kazi ya kupatanisha watu. Timotheo wa kwanza sura ya 2 mstari wa 5. Hebu tuangalie Timotheo wa kwanza sura ya 2 mstari ule wa 5.
Timotheo wa kwanza sura ya 2 mstari wa 5, Biblia inasema, kwa sababu Mungu ni mmoja na mpatanishi kati ya Mungu na wanadamu ni mmoja, mwanadamu Kristo Yesu.
Kwa sababu Mungu ni mmoja na mpatanishi kati ya wanadamu na Mungu ni mmoja, Yesu Kristo. Hakuna ambaye ameidhinishwa na mbingu ndani ya Biblia ambaye ni mpatanishi hasa kwa wanadamu ambao wamekosea kupitia dhambi ya Adamu wa kwanza, alipe zile gharama alafu awapatanishe na Mungu peke yake, Yesu Kristo. Shangilie Bwana Yesu. Halafu wewe yeye kakukomboa, lakini unapoendelea kufanya kazi ya kuwapatanisha watu wa Mungu, watu ambao wameumbwa na Mungu, viumbe vya Mungu na Mungu mwenyewe, unaingia kwenye kazi ya Yesu Kristo kama mpatanishi. Yesu ameitwa mwana wa Mungu wa kipekee. Wewe na wewe kwa sababu ya kazi ya kupatanisha utaitwa mwana wa Mungu mwenye cheo cha kazi. Mwambie mwenzako, tunasubiri cheo. Ukifanya upatanisho kupitia maombi, ukifanya upatanisho kupitia neno la Mungu, ukifanya upatanisho kupitia ushuhuda wako, ukifanya upatanisho kupitia nyimbo zako, ukifanya upatanisho kupitia mahubiri yako, ukifanya upatanisho kupitia ualimu wako au mafundisho yako, ukifanya upatanisho kupitia ushauri wako, Wewe utaitwa mwana wa Mungu. Shangilie Bwana Yesu. Mwana wa Mungu mwenye kazi ya upatanisho, mwenye huduma ya upatanisho, mtu ambaye unakaa karibu na Kristo, unapata thawabu ya kuitwa huyu ni mwanangu kati ya wanangu, huyu ni mwanangu ambaye amefanya huduma ya upatanisho, huyu ni wa kipekee kama Yesu alivyo wa kipekee. Ana sura ya Yesu mwenyewe, amefanya kazi ya Yesu mwenyewe. Huyu sio wa kawaida, asikae mbali, akae karibu na Kristo mwenyewe ambaye aliyefungua mlango huu, na huyu ni mwana wa Mungu. Utatambulishwa kati ya malaika, utatambulishwa kati ya mbingu, utatambulishwa kama mwana wa Mungu ambaye ni wa kipekee sana, una huduma ya upatanisho. Bwana asifiwe sana. Kwa ushuhuda wako, kwa maombi yako, na itakuwa ni fahari kubwa, itakuwa ni furaha kubwa. Utashangiliwa na umati wa mataifa, yani umati wa watakatifu. Utashangiliwa na umati wa wana wa Israeli, wa uzao wa Ibrahimu kabisa. Utashangiliwa na malaika, utashangiliwa na mbingu, utashangiliwa na Baba kwamba huyu kati ya wana ambao waliookoka, huyu wote wanaitwa ni wana wa Mungu, lakini huyu ni mwana wa Mungu mwenye huduma ya upatanisho. Shangilie Bwana Yesu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa hiyo wakati mwingine ukikaa kwenye uokovu hivyo hivyo bila kufanya kazi, kwa kweli utakuwa umeokoka, kwa kweli ni mwana wa Mungu kwa neno la Bwana ambalo lililokuokoa, lakini hutaitwa mbele ya watu, mbele ya malaika, mbele za mbingu. Ukitokea kati ya watu ambao ni mashujaa wa upatanisho, huyu ni mmoja wapo, huyu alimuelewa Yesu, huyu kaleta watu, huyu kafanya watu kuwa wanafunzi, huyu kwa maombi yake watu wamesimama na wamepatanishwa na Mungu. Walikuwa mbali, sasa wako kwa Mungu. Huyu ana huduma ya upatanisho. Utakiriwa mbele za Mungu, atakukiri Kristo mwenyewe ambaye ni mfalme wa falme. Unaonaje kama mtu mwenye renki rahisi kabisa akakukiri mbele za watu, akakutambulisha katika nchi kwamba huyu kanielewa, huyu kafanya hii kazi, huyu apokee hiki, apokee cheo cha kuwa mwana ambacho chenye huduma ya upatanisho. Mshangilie Bwana Yesu. Heri wapatanishi, maana hao wataitwa wana wa Mungu. Sasa maana heri wapatanishi, maana hao wataitwa wana wa Mungu. Yani hapo heri maana yake ni blessed. Heri maana yake ni yani ni baraka yenye furaha, ni baraka ambayo yenye neema ndani ya kukustawisha, ya kukufanya ustawike. Hata kama kulikuwa kuna hali ambayo ulikuwa mnyonge, uliifanya kazi hiyo duniani, lakini utakuwa ni hali ambayo ni ya baraka isiyokuwa ya kawaida. Mtu ambaye Mungu alimfurahia, mtu ambaye Mungu atamfurahia na ambaye atamhusudu, ambaye atamtamka, mtu ambaye atamshuhudia, mtu ambaye atajionea fahari, mtu ambaye Mungu ataona raha, Mungu atapendelea, yani atakuwa na upendeleo juu yake ya kwamba yani huyu amenibariki moyo wangu apate vitu vya ziada, kafanya kazi kama ya Yesu Kristo mwenyewe. Huyo ni mpatanishi. Bwana asifiwe sana. Sifa moja kubwa sana ya mwana wa Mungu ni pale anapokuwa na neno la upatanisho. Hiyo yani ni sifa moja kubwa sana. Unapokuwa na neno la upatanisho, unapowang'oa watu wengine watoke upande wa shetani na kuingia upande wako, au upande wa Mungu, basi hiyo ni sifa kubwa sana. Na yani hii inahitaji upate kuelewa mambo ambayo yanayotakiwa. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana asifiwe sana. Shangilia Bwana Yesu. Kitu ninachotaka kukisema, hebu sema amani. Amani. Tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote. Tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote, na huo utakatifu, ambapo pasipo huo utakatifu hakuna atakayemuona Mungu. Lakini amani na Mungu inaanza pale mtu anapookoka. Amani na watu ni pale umepata vitu kwa Mungu, inakusaidia namna ya kuishi na watu. Mwe na amani, mwe na amani. Amani ndiyo kitu ambacho kinachosaidia kupatanisha. Bwana asifiwe sana. Kuna migogoro mingi, kuna shida nyingi duniani. Nchi mbalimbali zinakaa zinatafuta amani. Umoja wa Afrika, umoja wa dunia wa kimataifa, Umoja wa Mataifa unakaa ili kusudi nchi zisipigane. Na Bwana asifiwe sana. Wakati ninasoma sana, ninaasesi vitu mbalimbali, naangalia katika miaka 4000 iliyopita, Adamu, inasadikika Adamu wa kwanza aliumbwa mwaka wa 4004. Miaka ilikuwa inaanza mikubwa, inakuja inashuka, inakuwa midogo. Adamu inasadikika, Adamu wa kwanza aliumbwa mwaka 4004 kabla Kristo hajazaliwa kama mwanadamu, lakini Kristo alikuwepo. Bwana asifiwe sana. Alikuwa ni neno, na neno alikuwa kwa Mungu, na neno alikuwa Mungu mwenyewe. Kwa hiyo ni nafsi ya Baba, neno. Bwana asifiwe sana, ambaye ni Yesu alikuwako, lakini alipokuja akavaa mwili akaitwa Yesu. Sasa kabla Yesu hajazaliwa kama mwanadamu, Adamu inasadikika aliumbwa mwaka wa 4004. Unaona kitabu cha Mwanzo kinaanza hapo. Mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi, alafu kukawa na full stop. Mstari wa pili unasema, unatoa taarifa, na hiyo nchi ilikuwa ukiwa na utupu, lakini Roho wa Mungu akawa ameatamia au ameatamia yale maji katika vilindi vya maji. Hii taarifa ya mstari wa pili ukiielewa vizuri, hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Mwanzo aliziumba mbingu na nchi, si ndio watumishi? Alafu unapopewa taarifa ya mstari wa pili ni kama kuna kitu kilishatokea. Mimi nasema ya kwamba nayo nchi ilikuwa ukiwa. Huwezi wewe kunitambulishia Mungu aliziumba mbingu na nchi. Mstari wa kwanza, Mungu aliziumba mbingu na nchi, akaweka full stop pale. Halafu mstari wa pili unaanza na taarifa nyingine kabisa, nayo nchi ilikuwa ukiwa. Sasa aliziumba mbingu na nchi, alafu nchi iwe ukiwa. Kwa nini unatumia sentensi ya ukiwa? Ukiwa maana yake yani kulikuwa kuna vitu vimejaa, alafu adhabu ikatokea, alafu vikafanyika ukiwa. Mimi nilikuwa nafikiri ungenitafutia sentensi nyingine, alafu unaniambia nayo nchi ilikuwa ukiwa na utupu. Kwa nini uniambie mambo ya utupu? Kwani ilikuwa imejaa? Kwa hiyo mtu akijua siri ya mstari wa kwanza na mstari wa pili kwamba pale katikati kuna some years, kuna kipindi cha muda, ni mbingu na nchi ili kwa mfano mbingu na nchi ziliweza kuumbwa hapa, halafu anakuja kutaarifu hapa, nayo nchi ilikuwa ukiwa sijui ni nini. Kutoka hapa mpaka pale pana story, na hatutambulishi malaika waliumbwa saa ngapi, shetani naye Sura ya 3 tu kule inakuja shetani alikuwa mjanja na mwerevu, akamwingia nyoka, akazungumza na hao. Sasa shetani, habari za shetani mbona utuambie hapa kama unataka kuweka mlolongo? Kwa hiyo unakuta hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi, akaumba na malaika, akaumba na vitu vyote vinavyofaa, akaweka na vitu vingine na kila kitu. Lakini ilipofika sehemu huyu shetani aliasi. Alipoasi akapewa muda wa kutubu, hakutubu. Alipoacha kutubu, basi Mungu ikabidi atengeneze jehanamu kwa ajili yake. Sasa shetani akatupwa kutoka huko mbingu ya tatu huko, akatupwa mpaka nchi huko, hata mpaka kuzimu, lakini akiwa ameshawishi malaika. Sasa Mungu akaamua kwamba acha mimi hivi viumbe vilivyokuwepo nivigarakishe, nivifunike kwa maji, halafu viumbe vilivyokuwepo vyote vife, alafu nchi iwe kama haina kitu, iwe ukiwa. Kwa hiyo kutoka hapa sasa pakaranda, yani hapa adhabu ikatokea, dunia nzima ikajaa maji, nchi iliyoumbwa na Mungu ile ikajaa maji. Lakini ilipokuwa imejaa maji na viumbe vyote vimekufa, vimekuwa ukiwa. Shetani ni roho, shetani huwa hafi, na malaika zake ni roho, huwa hawafi kwa sababu ni wa milele wale. Sasa vile vingine vile vilikufa na vikawa ukiwa, Mungu akafunika kwa maji. Hii tu tunaiita ni gharika ya Lucifer. Maana shetani kabla hajawa shetani alikuwa anaitwa Lucifer. Lucifer kwa sababu ya kutokutii kwake akafanya kwamba nchi ikajaa maji. Lakini Mungu alikuwa na mpango wa baadaye, akaamua kumweka Roho Mtakatifu atamie kama kuku anavyoatamia. Halafu juu yake kukawa na giza, kuonyesha kwamba shetani ameweka giza, maana giza likuumbwa. Sasa hizo taarifa ziko mstari wa pili, lakini kuna kitu ambacho kimefanyika hapo, kuna miaka mingi sana iko pale. Halafu Mungu akaanza mpango, na tumuumbe mtu kwa mfano wetu na sura yetu. Sasa tumtengenezee bustani, tumtengenezee kila kitu, halafu yeye ndiye awe mtawala wa hivi viumbe. Kwa hiyo ikawa sasa regeneration, regeneration, not degeneration, not generation. Ikatokea degeneration, alafu ikaja regeneration. Makiingereza hayo. Shangilie Bwana Yesu. Shangilie Bwana Yesu. Wanadamu baadaye wameumbwa wakaja wakamkosea Mungu kutokana na dhambi ya Adamu na yule joka ambaye aliyekuwepo amemwingia, yule shetani amemwingia yule nyoka. Halafu baada ya hapo wanadamu wakawa wamekosea, wamekwenda mbali na Mungu. Akatokea Adamu wa pili. Bwana asifiwe sana. Adamu wa pili alizaliwa mwaka wa 4 KK. Yaani Yesu alizaliwa mwaka wa 4 KK. Yule aliumbwa mwaka wa 4004. Adamu wa kwanza, umbali ulioko kati ya Adamu wa kwanza na Adamu wa pili ambaye ni Yesu miaka 4000. Kutoka Adamu wa kwanza mpaka kumpate Adamu wa pili miaka 4000. Yule ameumbwa takriban mwaka wa 4004, huyu akaumbwa mwaka wa 4 kabla Yesu hajazaliwa, wakati wa kipindi maalum. Yani miaka ilikuwa inaenda mikubwa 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 inakwenda mpaka moja, halafu baada ya hapo tena inaanza mikubwa mikubwa tena moja hivyo. Kwa hiyo ilipofika mwaka wa 4 haijafika moja KK, Yesu akazaliwa bila watu kujua. Akazaliwa kwenye hori la ng'ombe. Bwana asifiwe. Shangilie Bwana Yesu. Adamu wa kwanza ameumbwa hapa, Adamu wa pili kule. Katikati kuna Ibrahimu. Katikati kuna Ibrahimu. Ibrahimu alizaliwa mwaka wa 2166. Ibrahimu alizaliwa Uru ya Ukalidayo 2166. Mzee umekalili hapo.
KK kabla Yesu hajazaliwa. Sasa huwa tunachukua kwamba Adamu wa kwanza, katikati kuna Ibrahimu, mbele yake kuna Yesu. Huyu kwa kuwa ni 2166 haijafika 500, haijawa 2500, imekuwa ni 2166. Mara nyingi huwa tuna approximate kwamba ni kwenye miaka ya 2000, katika 2000 iliyo karibu. Sasa ukitoka Adamu wa kwanza umpate Ibrahimu ni miaka 2000 iliyopita. Ukitoka Ibrahimu umpate Yesu ni miaka 2000 iliyopita. Kwa hiyo ni miaka 4000 kati ya Adamu wa kwanza na Adamu wa pili. Leo ni chakula kama kigumu hivi. Mshangilie tu Bwana Yesu. Sifundishi miaka, lakini nataka nikupeleke mahali. Bwana asifiwe. Heri wapatanishi, maana hao wataitwa wana wa Mungu. Bwana asifiwe, Bwana asifiwe. Sizungumzii sana ile kuitwa mwana wa Mungu baada ya kuokoka. Kuitwa mwana wa Mungu mbele ya watu, mbele ya majopo, mbele ya wenye heshima, hiyo ni heshima kubwa sana ya kuvalishwa taji ya kuwa mwana wa Mungu, kuvalishwa thawabu kubwa sana, kuitwa mbele ukashuhudiwa amefanya kazi ya upatanisho kama Yesu alivyokuwa anayo. Huyu na aheshimiwe kama mwanangu, kama mwanangu. Wengine wote ni wanangu, ni wanadamu wangu, watoto wangu, lakini huyu kiheshima ni mwanangu mwenye cheo, mwenye renki ya kuvaa, yani kofia ya heshima ya mwana wa mfalme, mwana wa Mungu, mwana ambaye amefanya kazi ya kupatanisha. Palipokuwa na mgogoro alileta amani. Penye mgogoro na mimi aliwaunganisha watu wakakaa sawasawa, wakaokoka. Bwana asifiwe sana. Migogoro ya kwenye ndoa, migogoro ya familia, migogoro ya ofisini, migogoro katika jamii, huyu ni mwanangu. Amepatanisha serikali, amepatanisha wanajamii, amepatanisha majirani, amepatanisha watu na ufalme wangu, ameleta amani palipokuwa hapana amani. Kazi hii kubwa sana. Shangilie Bwana Yesu. Shangilie Bwana Yesu. Bwana akupe huduma ya upatanisho. Omba huduma ya upatanisho. Utaitwa mwana wa Mungu mbele ya malaika kwa heshima zote. Watabwaga pale saruti zao, watakuheshimu. Mwana wa wana, mwana ambaye amepita renki ya wana wa kawaida, mwana ambaye amefanya kazi ya Mungu. Kukosekana kwa amani kati ya watu kulianza mapema wakati wa Kaini na Habili. Roho ya wivu ikamwingia Kaini, na pale kwa sababu ya kibali tu ambacho kimepatikana kwa Habili, kwa hiyo Kaini akadakwa upande wa shetani, Habili akawa upande wa Mungu. Kwa hiyo roho ilitembea, roho hii imetembea mpaka nyakati zingine. Yesu alitoa unabii kutakuwepo na vita na matetesi ya vita, na inasadikika ya kwamba kiutafiti miaka 4000 iliyopita, kwenye miaka 4000 iliyopita, yani miaka ya amani ilikuwa ni miaka 300 tu. Haya, muniangalie, utafiti umefanyika. Bwana asifiwe sana. Kati toka kwa Kaini kule miaka 4000 ile mpaka unakuja unampata Yesu hapa, si miaka 4000, Adamu wa kwanza mpaka kwa Yesu miaka 4000. Afu Yesu akawa sasa tayari ana huduma Na Yesu katika Mathayo 24 mstari wa 6 na wa 7, Mathayo 24 mstari wa 6 na wa 7 anasema, mtasikia siku za mwisho patakuwa na vita na matetesi ya vita. Kwa neno hili nikaanza kuangalia na vitabu vingine, nikasema vita katika kipindi cha miaka 4000 imechukua kipindi gani? Na amani pale ambapo imekuwa amani kabisa ni kwa muda gani? Katika miaka 4000, miaka 300 tu ndio ilikuwa ya amani. Tafuta asilimia zake, chukua 300 gawanya kwa 4000, zidisha mara asilimia 100, utapata sawasawa na asilimia 7.5, asilimia 7.5 au asilimia 7.5 ambazo ni za amani. Katika kipindi cha miaka 4000 kulikuwa na miaka 300 tu ya kutulia, lakini miaka mingine yote ni vita na shetani. Kuna wakati mwingine Mungu alikuwa anaamua kumwambia Daudi, mimi sasa Daudi, kwa kumenifanyia jambo hili, Daudi nitakusterehesha. Wale maadui zako we utakuwa na amani, hawatakugusa, nitawapigia huko huko, lakini nchi yako itakaa salama. Bwana asifiwe sana. Hata kama walikuwa wanataka kuunda vita vije, nitaondoa kiroho kile cha vita, kroniki ya vita. Watapumua pale, yani watashindwa, wafanyeje? Hawatajiorganize. Utatulia Bwana. Wewe ni mtu ambaye ni mpatanishi wangu, yani mtu ambaye unanifanyia kazi vizuri. Yani aliweza kumgusa Mungu. Sasa ukiangalia vipindi hivyo vyote ni asilimia 7.5 ambayo kipindi cha amani, 92.5 ni vita tupu, haina amani. Na ndio maana nchi mbalimbali zilijiorganize, tutafute namna ya kuwa na chombo cha kutuliza nchi zingine, tusiwe na vita. Lakini jawabu liko kwa Mungu mwenyewe. Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Isaya 9 mstari wa 6 na wa 7. Isaya 9 mstari wa 6 na wa 7. Utakuta huyo mwana Yesu, majina yake ni ya ajabu, Baba wa milele. Hebu soma Isaya 9 mstari wa 6 hadi wa 7. Yaani watu hawaelewi tu. Laiti wangelikuja kwa Yesu wakaipata amani, halafu wakaweza kuchukua kijiti cha kuwaunganisha watu na injili ya Yesu Kristo ikaleta amani, utaitwa wewe ni mpatanishi. Yaani wewe ni mwana wa Mungu kwa kuwa umepatanisha watu na Mungu wao.
Isaya 9:6-7.
Ndio.
Maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto mwanamme, na uweza wa kifalme utakuwa begani mwake. Naye ataitwa jina lake Mshauri wa Ajabu, Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele, Mfalme wa amani. Maongeo ya enzi yake na amani hayatakuwa na mwisho kamwe, katika kiti cha enzi cha Daudi na ufalme wake, kuthibitisha na kuutegemeza kwa hukumu na kwa haki, tangu sasa na hata milele. Wivu wa Bwana wa majeshi ndiyo utakaotenda hayo.
Amen. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo yeye ni mfalme wa amani, mtawala wa amani, chanzo cha amani, Bwana wa amani, mtawala wa amani, chanzo cha amani na mwendelezaji wa amani, mfalme wa amani, mtawala wa amani. Yeye ndiye atakayekuja kuthibitisha utawala wa miaka 1000 wa amani. Kwa hiyo tunaona jinsi ambavyo tukimwendea Yesu tunapata amani yetu. Amani ipo kwa Kristo na ndiye mtawala kama jinsi tulivyosema, na ni lazima tuwe na amani na Mungu wetu, tena tuwe na amani na watu wengine. Hebu soma Isaya 48:20 na 22 na Isaya 59 mstari wa 8. Nataka tuangalie hapo Isaya 48:22 na Isaya 59:8.
Isaya 48:22. Hapana amani kwa wabaya, asema Bwana,
Hapana amani. Kwa nini? Kwa wabaya. Kitu kikubwa ni kuondoa ubaya, roho ya ubaya. Haya, 59 mstari wa 8.
59:8. Njia ya amani hawaijui, wala hapana hukumu ya haki katika miendo yao. Wamejifanyizia njia zilizopotoka. Kila apitaye katika njia hizo hajui amani.
Haya, njia ya amani hawaijui watu ambao hawajamwamini Yesu na kufanyika Yesu afanyike Bwana na Mwokozi katika maisha yao. Ni kama kipindi cha Isaya hiki. Wayahudi hawakumjua Mungu hapa, Wayuda hawakupita kwenye njia ya amani, hawaijui njia ya amani, wala hapana hukumu ya haki, yani maamuzi ya haki waliokuwa wanayafanya katika mienendo yao au miendo yao. Wao wamejifanyia njia zilizopotoka. Kila apitaye katika njia hizo hajui kabisa amani. Sisi tunaijua amani. Bwana asifiwe sana. Tunaye Bwana wa amani, tuna njia ya amani, ndio njia ya wokovu. Bwana asifiwe. Maana yake familia yako, watoto wako, ndoa yako, uhakikishe inapita kwenye njia ya amani. Jamii yako ipite kwenye njia ya amani. Mji wako upite kwenye njia ya amani. Nchi yako ipite kwenye njia ya amani. Serikali ipite kwenye njia ya amani. Ndio maana hata kama utaomba kibali bado tutajihakikishia au watajihakikishia, jeshi la polisi itajihakikishia. Je, unapoenda kufanya hicho kitu unailinda amani? Unaitunza amani? Au wewe utasababisha migogoro tena? Njia ya amani ni njia ya msingi. Ndio uzima wetu, ndio hali yetu. Kupitia amani kila kitu kinakuwa. Amani ni kutokuwa na migogoro, kutokuwa na vita, kutokuwa na fujo, kutokuwa na hali ya kuhangaika. Amani inasaidia sana uwe na akili timamu, ufanye vitu ambavyo viko laini. Bwana asifiwe sana. Shangilieni Bwana Yesu. Kwa hiyo unapokuwa kwenye huduma hii unasababisha amani iwepo. Kama mtu anataka kuokoka ili awe na amani, ni lazima atambue na kukubali kwamba yeye ni mwenye dhambi, na ahiari kabisa na kutubu katika maisha yake, aachane na dhambi, amwamini Yesu kama Bwana na Mwokozi, ampokee na kumfanya kuwa ni mtawala wa amani katika maisha yake. Na haya mambo tunatakiwa kwenye jamii yetu, maeneo ambayo upatanisho unatakiwa uwe kwenye jamii yetu, katika kanisa, katika kazi zetu, katika familia zetu na kwenye maisha yetu, kila kitu kiweze kukaa sawa sawa. Yohana 14:27. Soma Yohana 14:27.
Yohana 14 mstari wa 27. Amani nawaachieni, amani yangu nawapa, niwapavyo mimi, sivyo kama ulimwengu utoavyo. Msifadhaike mioyoni mwenu, wala msiwe na woga.
Bwana asifiwe sana. Shangilieni Bwana Yesu. Shangilieni Bwana Yesu basi. Kokote mnakotusikia, mshangilieni Bwana Yesu huko. Amani tunavyopewa na Kristo sivyo ulimwengu unavyotupatia. Ulimwengu unaweza kukupatia amani, lakini ndani yake ametega mtego mzito sana. Na wakati mwingine anakufanya uwe na amani kidogo ujisahau, ili alipize kisasi ama akuue polepole bila kumjua. Lakini amani ya Kristo ninavyowapa nawapa bure, yani kwa kujidhabihu kweli kweli. Bwana asifiwe sana. Katika hii huduma ya upatanisho Ilimgharimu Yesu kufa msalabani, kuwa sadaka. Huduma hii ya upatanisho lazima ukubali kuwa sadaka, lazima ukubali kutenga muda, lazima ukubali uangalie hii huduma nitaitimizaje, watu watakujaje kwa Kristo, watu watamwendeaje Mungu, watoke katika upotofu, watoke katika kuonewa na utumwa. Hawa watu kama Yesu nimejifunza kwake anavyoitoa amani yake, na mimi nitoe vile vile, kwa sura ile ile, kwa kujitoa vile vile, si mpaka nitendewe kitu. Na ndiyo maana utaomba maombi ambayo ni maombi ya kujidhabihu. Yanatakiwa maombi ya kujidhabihu, yanatakiwa maisha ya kujidhabihu. Maisha yako yawe sadaka, maisha yako yawe injili. Mtu akiona maisha yako anapatanishwa na uliyepatanishwa naye. Maisha yako yanakuwa mvuto, sumaku ya kuwaleta wengine kwa Kristo. Mazungumzo yako na maneno yako yanakuwa yamejaa upatanisho. Ni huduma inayotoka moyoni. Umejidhabihu. Itakugharimu maisha, itakugharimu kuifia imani. Bwana asifiwe. Yaani wanaotaka kuitwa wana wa Mungu mbele za malaika, mbele za Mungu, wachukue cheo kwamba huyu alifanya kazi ya kuifia imani, ya kuwa na huduma ya upatanisho. Haijalishi kwamba kuna magwiji kiasi gani, haijalishi ya kwamba eneo lile limefungwaje, haijalishi, lakini walipotupa maombi yao, walipotupa maneno yao, waliponenda pale wakakanyaga mahali pale, nilikanyaga pamoja nao. Yani miji ilisalenda, miji iligeuzwa miguu juu kichwa chini. Waliugeuza ulimwengu, badala ya ulimwengu natazama hivi, wakaugeuza ukatazama kwa Bwana, wakageuza ulimwengu miguu juu kichwa chini. Halafu kama majemedari wanaitwa, fulani njoo mbele ya malaika, wewe ni mwana wa Mungu. Kicheo. Haleluya. Wangapi wanatamani cheo cha kuitwa wana wa Mungu? Acha cheo kile cha kuokoka, cheo cha kazi. Haleluya. Haleluya. Hey! Unakuwa makamu makamu hivi, makamu makamu. Makamu makamu wa Kristo. Yaani unamkaribia karibia Kristo kidogo. Yaani makamu makamu. Eh? Kama angekuwa rais, basi makamu wa rais. Mfalme, makamu wa mfalme. Umenielewa? Hawa wakae upande wangu wa kuume, akae karibu, kwa sababu alidhabihu maisha yake mikononi mwa Mungu. Amewapatanisha wengi kwa maneno yake, kwa ushauri wake, kwa maombi yake na kwa matendo yake. Alidhabihu hata vitu alivyo navyo, akafanya amani, akatoa na vitu vikaenda kutengeneza pale. Walikuwa wameshindana kabisa, lakini akatoa pesa zake, akatoa mali alizonazo, akatengeneza amani. Walikuwa wameshindwa kabisa, yeye na vitu vyake vyote alitoa sadaka. Yani huyu ni mwanangu, huyu napendezwa naye, huyu ni mpendwa wangu. Yani Mungu atatamka kama jinsi Yesu alivyotamkiwa. Shangilia Mwokozi, alafu usimame unasema natamani kuitwa mwana wa Mungu. Kweli wanadamu wamekuita, lakini kuna eneo la sifa, la heshima utakalopewa kulingana na huduma ya upatanisho utakayokuwa nayo. Bado kuna vita kubwa katika jamii, bado kuna vita kubwa katika ndoa, bado kuna vita kubwa katika makanisa, bado kuna vita vya aina mbalimbali. Tumia ufahamu wako kutengeneza amani mahali. Tumia ufahamu wako kutengeneza amani katika jamii.